Akili, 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 akili.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo?
Leo tutachagua herufi mbili na kujifunza sauti nzuri zinazotoa zikiwa pamoja. He, ona, herufi S imeamka.
Mambo herufi S.
Watoto, nani anatoa hiyo sauti?
Herufi H.
Ndiyo, ni herufi H na inaelekea moja kwa moja kwenye oh. Herufi S, herufi H, nyamazeni au mtaziamsha herufi nyingine. Wow! Mnasikia watoto? Herufi S na herufi H zikiwa pamoja zinakaa kimya na kutoa sauti sh. Oh, nafikiri herufi S na herufi H zina njaa. Itakuwa ni muda wa kunywa chai sasa. Jamani, watoto, kuna paka hapa amelala. Tusimwamshe. Semeni sh pamoja na herufi S na herufi H. Afadhali hatujamwamsha paka. Oh, na kuna mbwa amelala hapa. Tusimwamshe. Watoto, semeni sh tena na herufi S na herufi H. Semeni aha. Naona bakuli hapa. Itakuwa kuna chai hapa. Herufi S, herufi H. Mnataka kula nini kwa ajili ya chai? Oho, herufi S na herufi H ziko pamoja leo. Kwa hiyo wanataka kula chakula cha sh. Wazo zuri jamani. Watoto, tunahitaji herufi gani kutengeneza sh?
Herufi S.
Ndiyo, tunahitaji herufi S. Na herufi gani nyingine?
Herufi H.
Safi kabisa. Ndiyo, tunahitaji herufi H pia. Vizuri sana watoto. Mmetumia herufi S na herufi H kutengeneza sh. Jamani, punguzeni kelele. Mtaziamsha herufi nyingine. Watoto, hebu tuwaambie wanyamaze. Hebu tuseme sh kwa pamoja. Herufi S na herufi H zimefurahi sana kula pamoja. Zinataka kupeana zawadi. Herufi S, unataka kuandika nini kwa ajili ya herufi H? Wazo zuri sana. Herufi S inataka kuandika sh. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi S kuandika sh. Andaeni vidole vyenu. Tuanzie wapi kuandika?
Juu.
Ndiyo, tunaanza juu, halafu tunazunguka na kisha tunazunguka zaidi. Herufi S. Sasa inabidi tuandike herufi H. Tunaanza juu tena, halafu tunashusha chini na kupanda juu kidogo na kuzunguka na kushuka chini. Hii ndiyo herufi H. Kazi nzuri watoto, mmeweza kuandika herufi Sh. Sijui herufi H anatengeneza nini hapa. Oh, herufi H inatengeneza mkufu kwa ajili ya herufi S, lakini inabidi ichague shanga sahihi ili kutengeneza sh. Watoto, tuisaidie herufi H kuchagua shanga. Nyosheni kidole kuchagua herufi tunazohitaji kutengeneza sh.
Herufi S.
Ndiyo, tunahitaji herufi S. Na herufi gani nyingine?
Herufi H.
Ndiyo, tunahitaji herufi S na herufi H kutengeneza sh. Herufi S na herufi H ni rafiki sasa, ila sasa inabidi zirudi nyumbani.
Mimi ni herufi S.
Mimi ni herufi H.
Pamoja tunatoa sauti.
Pamoja tunatoa sauti.
Oh, giza linaingia. Utakuwa ni muda wa kulala. Akili, umeshajiandaa kulala? Aha, mama yako amekuja kukusomea.
Ooh!
Sasa Akili, unaweza kutuonyesha tunapoanzia kusoma? Safi sana. Tunaanza kusoma kwenye herufi ya kwanza kabisa. Na tunaendelea kusoma wapi Akili? Watoto, tunaendelea kusoma hivi? Au tunaendelea kusoma hivi? Vizuri sana. Tunaanza kusoma kwenye herufi ya kwanza na tunaendelea kusoma kuelekea kulia. Akili analala. Siku mwema Akili. Akili yuko Lala Land tena. Oh, sauti ya ajabu. Sijui atakuwa nani huyo. Lazima Akili atakuwa sehemu maalum kusikia hizo sauti.
Hello, Akili. Little Lion, hello.
Aha! Akili yuko shambani kwa
Welcome, Akili.
Grandmother Lion.
Welcome, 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 friend.
Welcome, welcome, friend. Welcome.
Welcome.
Grandmother Lion na Little Lion wamekupokea kwa ukarimu Akili.
Thank you.
Vizuri sana. Ukifanyiwa jambo zuri, ni vizuri kusema asante. Grandmother Lion anahitaji msaada wako leo.
Eggs, milk.
Anataka umletee mayai na maziwa kutoka shambani.
Yeah!
Raw! Sijui mtapata wapi maziwa na mayai.
Aha!
Akili, kuna mayai na maziwa bwawani?
No eggs, no milk.
Ha, ni kazi sana kutafuta mayai na maziwa. Akili, Little Lion, labda mnahitaji msaada.
Happy Hippo! Bush Baby! Hello, friends!
Hello, my lovely friend.
Happy Hippo na Bush Baby wamekuja kusaidia. Ni rafiki wazuri sana. Mkifikiri kwa makini pamoja, nina uhakika mtapata maziwa na mayai.
I know. Let's go.
Labda hapa shambani unaweza kupata rafiki anaweza kuwapa maziwa. Watoto, mnaona mnyama anayetoa maziwa?
Cow!
Yes.
Yes, cow! Oh, cow! Cow makes milk.
Sawa kabisa. Ng'ombe anatoa maziwa.
C c c c cow. Cow. C c c c cow. Cow. Cow makes milk. La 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 la. Cow.
Maziwa.
One cow.
Kweli kabisa Akili, kuna ng'ombe mmoja tu hapa shambani, yuko peke yake.
Moo. No friends. Moo.
Oh, maskini ng'ombe, ana huzuni kwa sababu hana rafiki wa kucheza naye, na ng'ombe hawezi kutoa maziwa akiwa na huzuni.
We can help.
Hey, wewe ni rafiki mzuri Akili. Kama mwenzio ana huzuni, unaweza kumsaidia kujisikia vizuri.
I know. Friend.
Wazo zuri Little Lion. Ukimtafutia ng'ombe rafiki, hatakuwa peke yake tena. Nani anakaa hapa?
Chicken. Chicken? Yes, chicken. Aha, chicken.
Kweli, kuku anakaa hapa. Na kuku huwa anataga nini tena?
Where is?
Eggs. Eggs.
Ndiyo, kuku anataga mayai.
Chicken, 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 chicken lays eggs, la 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 la. Chicken. Eggs, please.
Safi sana Little Lion. Ni vizuri kuomba ukiwa unataka kitu. Oh jamani, kuku hawezi kutaga mayai. Sijui kwa nini.
One chicken.
Ndiyo, kuna kuku mmoja tu hapa, yuko peke yake.
No friends, no eggs.
Nafikiri uko sahihi Happy Hippo. Kuku hawezi kutaga mayai kama hana rafiki wa kucheza naye kwa sababu ana huzuni.
We can help.
Wazo zuri, ndiyo, unaweza kumsaidia kuku kujisikia vizuri.
Friend!
Ndiyo, nina uhakika kuku atajisikia vizuri ukimtafutia rafiki. Ehe, nani atakuwa rafiki mzuri kwa kuku?
Cow!
Aha, ndiyo, ng'ombe atakuwa rafiki mzuri kwa ajili ya kuku.
Cow! Moo! Chicken! Moo!
Safi sana rafiki. Sasa mmepata rafiki kwa ng'ombe na rafiki kwa kuku, na sasa wote wamefurahi.
Eggs!
Wow! Ona, kuku amefurahi, ametaga mayai.
Milk!
Na ng'ombe ametoa maziwa kwa ajili yenu pia. Ah!
Thank you, chicken. Thank you, cow.
Thank you.
Safi sana rafiki. Ni vizuri kusema asante kama mtu amekupa kitu.
Let's go to Grandmother Lion. Hello, Grandmother Lion. Milk. Eggs.
Oh, thank you, kids.
Grandmother Lion amefurahi sana kuona mmemletea maziwa na mayai. Kazi nzuri sana rafiki.
Mother?
Ndiyo, mama yako anakuita Akili. Ni muda wa kutafuta Supalulu na kurudi nyumbani.
Let's go to the Supalulu. Roar!
Bye, kids.
Bye, Grandmother Lion.
Oh, leo Supalulu haitabasamu. Ina huzuni kwa sababu iko peke yake.
We can help.
Labda unaweza kuwaita rafiki zako wapya waje kucheza na Supalulu. Watoto, mnaweza kumsaidia Akili kuita rafiki zake?
Cow! Chicken! Cow! Chicken! Moo!
Safi sana Akili na safi sana watoto. Mmewaita ng'ombe Na kuku. Na sasa Supalulu imepata rafiki wa kucheza nao. Akili, Supalulu iko tayari kukurudisha nyumbani.
Bye, friends.
Bye, Akili.
Bye, bye, Akili.
Leo Akili atamsaidia mama yake kuchukua maziwa toka kwa ng'ombe na mayai toka kwa kuku. Ehe, na usiku akienda kulala, safari nzuri ya maajabu inamsubiri Lala Land.
Ilikuwa siku ya kwanza ya mimi kwenda shule. Ni siku kubwa kwangu kwa sababu nitakutana na watu wapya na kujifunza vitu vipya. Nilikuwa nataka kujifunza kuandika jina langu kama dada yangu. Lakini tulipofika shuleni, mama aliniambia kwamba hawezi kubaki na mimi, maana shule ni kwa ajili ya watoto tu. Sikutaka mama aondoke. Ataenda wapi? Atarudi baada ya muda gani? Na nikimuhitaji je? Nilikuwa naogopa kama mama hatorudi, nani atanikumbatia na kunilisha na kunihadithia? Lakini mama akaniambia,
Usiogope Huruma, muda wa shule ukiisha nitakuja kukuchukua na utaniambia kuhusu mwalimu wako mpya na rafiki zako wapya na vitu vyote vipya ulivyojifunza.
Alafu akaondoka. Niliwaza atarudi kweli? Alafu mtoto mwingine akanishika begani akaniambia,
Usijali, mimi pia niliogopa baba yangu aliponiacha shuleni mara ya kwanza. Lakini kila siku shule ikiisha huwa anarudi kunichukua na ananikumbatia sana.
Bado nilikuwa naogopa. Huyo mtoto anasema ukweli? Mama atarudi kunichukua kweli? Kwa pamoja tulivuta pumzi. Ha. Ha. Nikaamua kujaribu shule. Tulijifunza herufi na namba na kukaa chini kwenye duara na kucheza michezo. Ilinifurahisha sana. Na muda wa shule ulipoisha, nilimuona mama akisubiri kunichukua. Mama alirudi kama alivyoahidi. Na kesho yake aliponiacha shuleni, nilikuwa naogopa kidogo tu kwa sababu nilijua atarudi. Na siku iliyofuata sikuogopa kabisa mpaka nilipotakiwa kuaga marafiki zangu. Lakini waliniambia, usijali, tutaonana tena shuleni kesho. Sio rahisi kuona kuwa mama yangu na rafiki zangu wanatakiwa kuondoka, lakini najua watarudi.
Ni muda wa kuchora Bush Baby. Oh, unataka kujifunza kuandika? Mwite rafiki yako Kalamu ya Maajabu. Kalamu ya Maajabu imekuja. Hii kalamu inapenda kuandika. Wow! Hii kalamu inaandika vizuri sana. Unataka kujaribu kuandika na penseli? Inaweza ikawa vigumu sana kushika penseli na kuandika. Kalamu ya Maajabu inataka kukusaidia. Kazi nzuri sana.
Hiyo ni njia nzuri ya kushika penseli na kuzoesha vidole vyako. Bush Baby, sasa hivi utaanza kuandika. Unajua nini Bush Baby? Naona upo tayari kutumia penseli sasa. Kazi nzuri sana. Vizuri sana Bush Baby. Sasa hivi utaanza kuandika herufi na namba. Kazi nzuri sana Bush Baby.
Kesho ni siku ya kuzaliwa ya Akili. Labda atakula chakula maalum na familia yake au atafanya sherehe na rafiki zake Lala Land. Sasa ni muda wa kupumzika. Kesho ni siku kubwa sana. Usiku mwema Akili. Akili yuko Lala Land. Sikiliza, ni nini? Kama kuna mtu kwenye kichaka.
Happy birthday, Akili!
Aha! Kumbe rafiki zake Akili wanajua kuwa leo ni siku ya kuzaliwa kwa Akili.
Come on, Akili.
Akili, rafiki zako watakuwa na kitu kizuri kwa ajili yako. Fuata dondoo zote wanazokupa ujue ni nini. Oh, ile pale ni nini? Inaonekana kama herufi A.
A is for Akili. A, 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 Akili.
A ni kwa Akili. Umepata herufi ya kwanza ya jina la Akili. Herufi inayofuata ni ipi?
Aha! K.
Sasa inabidi tutafute herufi inayotengeneza sauti K.
Look there, Akili. Wow, I see it.
Vizuri sana. Hiyo ndiyo herufi K.
A, K, E, Akili. Oh, wow, look!
Wow, pamependeza sana. Wamefanya hivi kwa ajili yako Akili.
Come on, Akili. Let's go.
Wow, wote hawa wamekuja kwenye sherehe yako Akili.
Yay! Hello, friends!
Sherehe nzuri sana. He, na keki inavutia.
Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate. Shake, shake and celebrate. Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate. Shake, shake and celebrate. Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate. Shake, shake and celebrate. Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate. Shake, shake and celebrate.
Look!
Ona, kuna herufi tatu juu ya mti. Watoto, mnaweza kumsaidia Akili kukumbuka hizo herufi?
I.
Na hii herufi ndefu inaitwaje?
L.
Na sasa tuna hii herufi ndogo. Akili, unakumbuka jina lake?
I. I L I.
Hilo Ndilo jina lako Akili. Haya, weka hizo herufi mbili pamoja na nyingine.
A K I L I. Akili.
Akili, rafiki zako wameandika jina lako. Heri ya kuzaliwa Akili.
Let's play.
Ndiyo Happy Hippo. Kwenye sherehe ya kuzaliwa tunacheza na kufurahi.
A K I L I.
Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate, shake, shake and celebrate. Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate, shake, shake and celebrate. Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate, shake, shake and celebrate. Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate, shake, shake and celebrate.
Happy birthday, Akili.
Thank you, Moon.
Happy birthday, Akili.
Thank you, Cow.
Happy birthday, Akili.
Thank you, Bicycle.
Akili.
Mother!
Ndiyo Akili, mama yako anakuita. Ni muda wa kurudi nyumbani. Upinde wa mvua upo karibu na utakurudisha nyumbani. Sawa kabisa. Lakini kabla hujaenda nyumbani, upinde wa mvua unataka useme jina lako vizuri. Akili, herufi ya kwanza ya jina lako ni ipi?
A.
Sawa kabisa. Na baada ya A inafuata?
K.
Safi sana. Na baada ya K?
A K I I.
Vizuri sana. Baada ya E inafuata?
L.
Vizuri sana. Tumefikia herufi ya mwisho. Ehe, herufi inayofuata baada ya L?
I.
Akili.
Yay!
Kazi nzuri Akili. Sasa unaweza kurudi nyumbani.
Bye, friends. Bye, Akili.
Akili amerudi nyumbani. Ni muda wa kuamka. Tuambie, hujasahau kuwa leo ni siku gani? Akili ameamua kuwaalika rafiki zake wote kwenye sherehe ya kuzaliwa kama ilivyokuwa Lala Land.
Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate, shake, shake and celebrate. Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate, shake, shake and celebrate. Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate, shake, shake and celebrate. Happy, happy birthday, it's your special day. Shake, shake and celebrate, shake, shake and celebrate.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo?
Leo tutachagua herufi mbili na kujifunza sauti nzuri zinazotoa zikiwa pamoja. He, ona, herufi S imeamka.
Mambo herufi S.
Watoto, nani anatoa hiyo sauti?
Herufi H.
Ndiyo, ni herufi H na inaelekea moja kwa moja kwenye oh.
Herufi S, herufi H, nyamazeni au mtaziamsha herufi nyingine. Wow! Mnasikia watoto? Herufi S na herufi H zikiwa pamoja zinakaa kimya na kutoa sauti sh. Oh, nafikiri herufi S na herufi H zina njaa. Itakuwa ni muda wa kunywa chai sasa. Jamani, watoto, kuna paka hapa amelala. Tusimwamshe. Semeni sh pamoja na herufi S na herufi H. Afadhali hatujamwamsha paka. Oh, na kuna mbwa amelala hapa. Tusimwamshe. Watoto, semeni sh tena na herufi S na herufi H. Semeni aha, naona bakuli hapa. Itakuwa kuna chai hapa. Herufi S, herufi H, mnataka kula nini kwa ajili ya chai? Oho, herufi S na herufi H ziko pamoja leo. Kwa hiyo wanataka kula chakula cha sh. Wazo zuri jamani. Watoto, tunahitaji herufi gani kutengeneza sh?
Herufi S.
Ndiyo, tunahitaji herufi S. Na herufi gani nyingine?
Herufi H.
Safi kabisa. Ndiyo, tunahitaji herufi H pia. Vizuri sana watoto. Mmetumia herufi S na herufi H kutengeneza sh. Jamani, punguzeni kelele. Mtaziamsha herufi nyingine. Watoto, hebu tuwaambie wanyamaze. Hebu tuseme shh kwa pamoja. Herufi S na herufi H zimefurahi sana kula pamoja. Zinataka kupeana zawadi. Herufi S, unataka kuandika nini kwa ajili ya herufi H? Wazo zuri sana. Herufi S inataka kuandika sh. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi S kuandika sh? Andaeni vidole vyenu. Tuanzie wapi kuandika?
Juu.
Ndiyo, tunaanza juu, halafu tunazunguka na kisha tunazunguka zaidi. Herufi S. Sasa inabidi tuandike herufi H. Tunaanza juu tena, halafu tunashusha chini na kupanda juu kidogo na kuzunguka na kushuka chini. Hii ndiyo herufi H. Kazi nzuri watoto, mmeweza kuandika herufi Sh. Sijui herufi H anatengeneza nini hapa. Oh, herufi H inatengeneza mkufu kwa ajili ya herufi S, lakini inabidi ichague shanga sahihi ili kutengeneza sh. Watoto, tuisaidie herufi H kuchagua shanga. Nyosheni kidole kuchagua herufi tunazohitaji kutengeneza sh.
Herufi S.
Ndiyo, tunahitaji herufi S. Na herufi gani nyingine?
Herufi H.
Ndiyo, tunahitaji herufi S na herufi H kutengeneza sh.
Herufi S na herufi H ni rafiki sasa, ila sasa inabidi zirudi nyumbani.
Mimi ni herufi S.
Mimi ni herufi H.
Pamoja tunatoa sauti.
Pamoja tunatoa sauti. Akili!
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.